Ya jioni. Hii ni Dira ya Jioni.
Karibu mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, tunakutana tena hapa. Muda ni huu hapa kama ilivyo kawaida. Dira ya Jioni kila inapofika saa 10 huwa tunakutana na tunazungumza mengi kwa mujibu wa siku husika. Na kama ilivyo ada, Dira ya Jioni huwa inakukutanisha na wadau mbalimbali. Lengo ni kujadili mada ambayo huwa tunaiandaa, lakini pia huwa tunazungumza mengi kuhusiana na mustakabali wa maisha yetu, afya, uchumi na mambo mengine ambayo yanaweza kutukabili. Jina langu ni Kudra Mawazo, niko hapa mpaka 11 na tutazungumza leo, na leo nimewaalika wageni wangu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, wako hapa kanda ya Zanzibar. Na lengo la kuwaalika ni kuhusiana na kauli ambayo mara ya mwisho niliisikia kutoka kwa waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Nape Nnauye ya kuongeza kwa siku ama kuongezwa kwa siku za uhakiki wa laini zetu za simu. Na maswali mengi yaliibuka, tutafanya nini? Vitambulisho vya NIDA hatuna, sijui hivi, wengine wakasema vile, lakini leo hii nimewaalika na wako hapa. Utapata nafasi ya kuwauliza maswali kwa kutupigia simu kupitia namba ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako, ili kuweza kujibiwa maswali ambayo unajiuliza kwenye kichwa chako hivi sasa. Basi hiyo fursa unatakiwa kuitumia kwa kutupigia simu kwa namba hiyo ambayo utaiona hapo kwenye TV yako, ili uweze kuondoka na huo mkwamo wa maswali ulionayo. Naye Bi Esuvat Masinga ambaye yeye ni meneja ofisi ya TCRA Zanzibar, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia niko naye Dr. Mzee Suleiman Mdewa ambaye niko naye hapa, yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi hapa Zanzibar. Karibu sana.
Asante.
Kwa pamoja niwakaribishe katika mazungumzo yetu leo ndani ya Dira ya Jioni.
Asante.
Asante sana.
Na kwa kuanza tu, tuanze kwako meneja TCRA Zanzibar. Labda kabla hatujaenda kwenye yale ambayo tumekusudia, tunasema uhakiki wa laini za simu, ungeanza kutuambia tu ofisi za TCRA hapa Zanzibar ziko vipi na zinafanyaje kazi?
Asante sana, labda niwasalimie wasikilizaji wa au na watazamaji wa Zanzibar Cable kwamba habari ni za jioni. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi ambayo inadhibiti na simamia au inadhibiti sekta tatu. Kuna sekta ambayo ya mawasiliano au sekta zingine ndogo ya utangazaji na usafirishaji wa vipeto. Na katika udhibiti huu au usimamizi huu, TCRA imegawanyika katika ofisi kanda tano na ofisi ya Zanzibar. Sasa sisi katika ofisi ya Zanzibar tuko hapa Zanzibar tangu mwaka 2004. Ofisi zetu zipo hapa Zanzibar. Na kazi zetu ni kazi zile zile ambazo zinafanyika katika HQ, lakini sasa zimesogezwa karibu na wananchi. Kwa hiyo tunaangalia kwanza, tunaiwakilisha TCRA katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia tunafanya kazi ya kuangalia ubora wa mawasiliano, ubora wa zile huduma ambazo zinatolewa na watoa huduma. Lakini pia tunafanya kazi ya kukusanya mapato kwa wale ambao tumewapa leseni na kuangalia kwamba zile leseni sasa walizozipata zinatumiwa sawa sawa na masharti yake ambayo wamepewa. Lakini pia tunaangalia masafa ambayo yametolewa, je, yanatumiwa vizuri? Na kusiwepo na mwingiliano wa masafa. Mtu anaweza kuwa na safa hili, mwingine na safa hili, akaingia kwa mwenzake, ikaleta matatizo, ikaleta mwingiliano au interference. Lakini pia tunaangalia au kusikiliza malalamiko ya wananchi. Wananchi wanakuwa na malalamiko mbalimbali kuhusu mambo ya mawasiliano, kwa tunakaribisha katika ofisi zetu. Lakini pia kingine tunaangalia katika yale maeneo ambayo bado hayajafikiwa kwa mawasiliano.
Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya mawasiliano tunaangalia yale maeneo na kuweza kupeleka taarifa kwa wanaohusika ili yale maeneo yaweze kupata mawasiliano. Kama utakumbuka hivi karibuni kwa kuna minara 42 ambayo imewekwa. Ile kazi walioifanya ni mamlaka ya mawasiliano TCRA ofisi ya Zanzibar, kazi hasa ya kwenda kuangalia maeneo gani. Sasa hivi tuko tunaenda katika visiwa, kuna vile visiwa ambavyo viko hapa Zanzibar ambavyo vingine vile visiwa vinatumika katika mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo tunaenda tunaangalia ni maeneo gani ambayo kuna mawasiliano, maeneo gani hakuna mawasiliano. Lakini kazi yetu nyingine ambayo ndio wametuleta hapa pia, tunaelimisha umma kuhusu mambo mbalimbali, maendeleo mbalimbali ambayo yako katika sekta ya mawasiliano.
Okay. Dr. Mzee ni mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Wizara yako upande wa mawasiliano inafanya nini?
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyofahamu kwamba Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kazi yake kubwa sana ni sera na kusimamia sera na sheria, kama unavyojua kazi ya wizara. Lakini katika wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi tunafahamu kwamba swala la mawasiliano ni swala la muungano. Tuna sheria ile ya IPOCA ambayo ni sheria ya Electronic Communication na Posta. Sasa idara ya mawasiliano kazi yake kuratibu shughuli zote za mawasiliano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri Muungano katika masuala yote ya mawasiliano. Kwa maana hiyo kwamba tuko hapa kuja kutoa elimu kuhusiana na mambo ya mawasiliano. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sana ni kuratibu na kusimamia sera na kutunga sera, sheria zinahusu masuala ya mawasiliano hapa Zanzibar.
Mara nyingi Dr. Mzee, tunapoliona swala la mawasiliano huwa tunatizama kwa mrengo mmoja tu wa muungano.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Mfano, waziri alipoongeza siku za kuhakiki laini zetu za simu, wengi wetu tulikuwa tumelichukulia kama hili ni tangazo la muungano.
ndiyo, ndiyo.
Zanzibar linatugusa vipi?
Asante. Kama unavyofahamu kwamba hii sheria ya IPOCA ambayo ndio sheria iliyoweka msingi wa mawasiliano. Kwa hiyo tuna taasisi yetu ambayo ni TCRA, yani ni Tanzania Communication Regulator Authority. Hii ni taasisi ya muungano, inafanya kazi Unguja, inafanya kazi Zanzibar na inafanya kazi Tanzania bara. Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ya wizara hii ni waziri ambaye wa Jamhuri ya Muungano pamoja na waziri wetu wa mawasiliano hapa Zanzibar. Kwa hiyo alipotangaza waziri yoyote katika suala la mawasiliano, basi linagusa sehemu zote mbili, kwa sababu ni sheria ya IPOCA, Electronic Communication and Post Service. Hii ndio sheria, sheria moja tu, zote pande zote mbili.
Ambayo tunasema ni sheria moja tunatumia pande zote. Okay. Nikija kwako meneja Bi Esovat, ni hatua zipi ambazo natakiwa mimi kuzifata, kwa sababu mimi ni sehemu ya jamii? Ni hatua zipi ambazo mwananchi anatakiwa kuzifata katika kuhakikisha na hakiki laini yake ya simu ili asijikute kuwa ni sehemu ya wale ambao watakuja kuzimiwa ifikapo tarehe 13?
Asante sana. Labda nianze namna hii kwamba hili zoezi la uhakiki lilianza tangu Disemba 2021. Na zoezi hili lilianza kwa maana ya kwamba watu wamesajili laini za simu na tumetumia kitambulisho kile cha raia kusajili namba za simu, laini za simu. Lakini unakuta mtu mwingine amesajili laini 2, 3, 4 bila yeye mwenyewe kujua kwamba kitambulisho chake cha uraia kimetumika katika kusajili laini nyingine ya simu. Kwa hiyo sasa ndipo tukapokuja serikali kupitia TCRA ikaja sasa na hili zoezi la kuhakiki. Kila mtu ahakiki laini yake ya simu. Na kuhakiki unapiga nyota 106 alama ya reli. Alafu unaenda pale namba 5 unahakiki. Kwa hiyo hili zoezi limeanza tangu Disemba 2021. Tumeenda nalo. Na mwisho ilikuwa ni tarehe 31 Januari, yani leo.
Na mambo ni leo.
Lakini kwa hekima za serikali ikasema kwamba kwa kupitia Waziri Nape, wizara yake, wakasema sasa tunasogeza tunaenda mpaka tarehe 13 Februari 2023 saa 10. Na labda nikwambie tu katika watu ambao tayari wamesha hakiki laini zao ni 90% ambao wenye laini. Kwa hiyo hapa tunazungumzia ile 10% Ndio ambayo tunaizungumzia hapa kwamba hawa 10% wenzetu mnatuchelewesha.
Mm.
Sasa na nyinyi hakikini laini zenu. Kwa hiyo hatua sasa tunachukua ni kwamba ni kuelimisha umma, kuambia wananchi, jamani, kuhakiki laini yako ya simu wala uhitaji kwenda kwa wakala, wala uhitaji kwenda sijui kwa mtu gani, na wala hutoi fedha.
Mm. Mm.
Wewe ingia kwenye simu yako, bofya nyota 106 alama ya reli, alafu hakiki. Na ukienda mtandao wowote ule itakuletea ile menu yote, yani ni sawa kama ule ukienda Voda, ukienda Tigo, ukienda ni sawa yote. Kwa hiyo unafuata maelekezo. Kwa hiyo tunacho hatua tumefanya ni kwamba ni kuelimisha umma waweze kuhakiki. Na hapo tunazungumzia ile 10% ambao hawajahakiki bado.
Bado. Mm. Lakini kwenye hizo hatua ambazo umetuambia kama ni bonyeza nyota 106# ili niweze kuhakiki. Kuna baadhi ya watu wanauogopa huu mlolongo, manake sijui kuna kuandika barua upeleke kwenye line ya simu, kampuni ya simu husika, kama namba hii siitaki, hii ikoje?
Labda tuseme namna hii, hakuna cha kuandika barua.
Mm. Mm.
Tumesema kuhakiki, unahakiki simu yako wewe mwenyewe, unaangalia wewe mwenyewe, unafanya mkono na unahakiki.
Mm. Mm.
Lakini kama ukakuta una namba kama tatu ambao huzijui nani anazitumia, lakini zimeandikwa, zimesajiliwa kwa jina lako, basi nenda wewe na kitambulisho chako cha uraia ambacho kile kinachotolewa na NIDA, nenda na simu yako kwa yule mtoa huduma wako, mwambie mimi namba yangu niliyotumia ni hii, lakini nilivyokuwa na hakiki kuna namba zingine tatu sizijui.
Mm. Kwa jina lako.
Hakuna mlolongo wote wa barua. Kuna mambo hapo unaweza kuchanganya kwamba kuna kusajili na kuhakiki.
Mm. Mm.
Kusajili ni pale kununua laini yako. Unanunua laini, unasajili laini yako.
Mm.
Kuhakiki ni kuangalia, je, laini yangu imesajiliwa kwa kitambulisho changu cha uraia? Hakuna mtu mwingine tena ametumia?
Mm. Okay. Dr. Mzee, tatizo la uhakiki hatuhisi kama litakwama kwa sababu Watanzania walio wengi hawana vitambulisho vya Mtanzania.
Asante ndugu mtangazaji, nadhani kwanza tuone kwa nini tunahakiki.
Mm.
Mimi nadhani imefika wakati sasa kuona kwamba haya matumizi ya simu tuliokuwa nayo yanamgusa kila mwananchi, sio hapa tu Zanzibar au sio hapa tu Tanzania, ni duniani kote.
Mm. Mm.
Kwa maana kwamba simu sasa hivi inatumika katika maeneo mengi, inatumika katika maeneo ya kiuchumi, inatumika katika maeneo ya kijamii, hata mambo yako ya kazi wakati mwingine unatumia simu.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa simu imekuwa nyenzo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu wa kileo.
Mm.
Kwa maana hiyo lazima tusajili, na tunasajili kwa sababu ni kifaa muhimu cha matumizi ya maisha ya mwanadamu, lazima tuweze kuelewa. Na kusajili mara nyingi inatuweka katika sehemu ambayo ya usalama zaidi, kwa sababu tujue, je, huyu anatumia simu ni nani na anatumia kwa maana gani? Kwa maana kwamba siku hizi kumekuwa na ulaghai mkubwa sana, na ulaghai huu huwezi ukauondosha bila kusajili simu yako.
Mm.
Kwa maana kwamba tukisajili simu, ikiwa wewe sasa simu unatumia kwa manufaa ambayo sio yanaleta tija katika jamii, vyombo vya dola vyenye uwezo, itakuwa ni rahisi wewe kukufahamu na kukuchukulia hatua.
Mm.
Kwa hiyo mwananchi akishakufahamu kwamba kuna ulazimu na kuna umuhimu, kwa sababu ni sheria. Katika sheria ya IPOCA ile inayosimamia mambo ya mawasiliano imetoa kanuni za kuweza kusajili.
Mm.
Kwa hiyo hatuna jinsi, hii ni utekelezaji wa sheria ya IPOCA. Kwa hiyo kama hujajisajili ni kosa la jinai.
Sheria inasema hivi.
Sheria inasema hivyo, ni kanuni.
Mm.
Kupitia sheria ile zimekuja kanuni sasa.
Mm.
Kama hujasajili ni kosa la jinai.
La jinai.
Kwa maana hiyo kwamba mwananchi lazima asajili kwa simu ili kuleta tija, kwa sababu sasa hivi simu yako wewe ina mambo yako mengi.
Mm.
Nadhani leo nikichukua simu yako, nikichukua bila makubaliano, sijui kama hujanipeleka mahakamani, kwa maana kwamba kuna mambo yako mengi huko, na mambo hayo huwezi ukaniachia mie nika. Sasa imekuwa siku hizi kuna ubadhirifu kwamba information zako zinachukuliwa, kila kitu chako kinachukuliwa, na wakati mwingine unaletewa message ambazo za kuudhi, wakati mwingine unaletewa message za wizi, wakati mwingine unaletewa message za kukupa Moyo wako wewe ukutoka, unatoa habari ambayo wewe mwenyewe sasa tunataka tumjue yeye kapata ajali, sasa tunataka tujue huyu alokuletea ni nani.
Mm. Mm. Unaambiwa mtoto wako kapata ajali huyo. Mm.
Kwa hiyo nadhani wananchi wakiliona hilo, wao wenyewe watafanya kusajili. Nadhani msingi wa kusajili uko katika basically, uko katika usalama, basically katika kutumia miundombinu hii tuliokuwa nayo kwa kupitia simu kuleta faida na kuleta manufaa katika nchi.
Mm. Mm. Umezungumza mkurugenzi kuhusiana na hebu meneja tuambie, licha ya faida ambazo ameweza kutuambia mkurugenzi kuwa ni usalama, kuna taarifa zako muhimu, kuna faida gani zingine ambazo unazipata pale ambapo tu unaamua kwenda kuhakiki laini yako ya simu?
Labda tu niongezee tu hapo aliposema mkurugenzi ni kwamba sasa hivi tumeangalia simu. Simu pia ni kifaa cha kuendeleza uchumi, cha kuleta biashara, kufanya biashara. Na tunazungumzia uchumi wa dijitali. Na uchumi wa dijitali lazima utatumia vyombo hivi vya mawasiliano.
Mm.
Kwa hiyo kama una biashara zako unazifanya, lazima hata wale ambao unafanya nao biashara wajue wanafanya biashara na nani.
Mm.
Uwe na uhakika na mtu anafanya naye biashara. Kwa hiyo ni vizuri ukahakiki line yako. Pia inaleta kuaminika katika biashara unayofanya. Tunaposema uchumi wa dijitali, basi unaaminika hata unapotumia line yako, kwamba inajulikana huyu ni fulani.
Mm.
Lakini tuna mipango kama nchi ambayo inapanga mipango mbalimbali. Pia ijulikane basi hii mipango ambayo inapangwa tunapanga kwa moja kwa fulani ambaye namba yake hii ambaye inajulikana, kuliko tunakuwa na watu ndani ambao wengine wanafanya utapeli. Kwa hiyo ni faida ipo ni kubwa zaidi kushinda kile kwa mtu atasema kwamba muda anaopoteza katika kuhakiki.
Mm. Mm.
Yeah.
Wengi wetu tuliopo tumewasajilia ndugu zetu, dada zetu wa kazi laini zao kupitia na vitambulisho vyetu vya taifa. Hili likoje? Kwa sababu inawezekana dada wa kazi nilikopo naye, lakini mwisho wa siku ameondoka, lakini laini yake anayotumia inasoma jina la Kudra Mawazo. Hii ikoje?
Labda mimi nadhani ni kosa kwanza kumsajilia mtu kwa niaba, kwa sababu utapokuja kupata tatizo utakuja kuchukuliwa wewe uliomsajilia.
Eh, mm, mm,
Kwa mfano, mimi nimemsajilia simu mwanangu, bahati mbaya ile simu imetumika vibaya.
mm, mm, mm,
Polisi walipokuja kufanya tracking, kujua, kufuatilia upelelezi, kuona kwamba simu iliyohusika kwenye kadhia hii ni simu ya Dr. Mzee.
mm,
Kwa hiyo Dr. Mzee unaletewa summons, unaitwa mahakamani kwa sababu simu yako imetumika kwenye uhalifu.
mm,
Sasa mimi nasema sijui. Sisi tumeona simu yako ndio ilitumika. Kwa hiyo unaona hapo matatizo sasa yanakuja.
mm,
Kwa hiyo ndio maana tukasema sasa kama ulifanya hilo zoezi la kumsajilia dada wa kazi, basi sasa hivi nenda kabisa kajivue.
mm.
Tena ukajivue, kwa maana kwamba dada wa kazi akitumia simu vibaya hachukuliwi dada wa kazi, utachukuliwa wewe uliomsajilia.
Mm, mm. Nilomsajilia. Meneja, uhakiki huu unapunguza vipi zile message za mimi baba mwenye nyumba, vipi kodi yangu tuma kwa namba hii hapa, zinapunguzaje ili kuhakikisha zoezi?
Ukiangalia hili zoezi katika upana wake ni kwamba inapelekea kwamba kila mtu atajulikana ni nani anatumia nini, ni nani anatumia namba gani.
Mm,
Kwa hiyo kama mtu atasema ataleta message ambayo ni ya uongo, itakuwa ni rahisi kuweza kufikishwa katika vyombo vya usalama.
mm,
Kwa kila mtu atajulikana.
mm,
Yaani utajulikana huyu ni Kudra Mawazo amefanya hiki, huyu ni Suvet Masinga amefanya namna hii, kwa sababu kila kitu kitakuwa kiko wazi.
mm, mm.
Na labda niseme tu kwamba kuna wale ambao wamesema wanasajili kwa niaba.
Kwa niaba.
Jana nilipokuwa sehemu fulani katika kutoa elimu hii, mtu akasema mimi nimetoa kwa ajili, nimemsajilia mke wangu, sasa mke wangu tumeachana, namba yangu unaipataje?
Mm. Mm,
Labda tuseme tu kama alivyosema mkurugenzi, ni kosa kwanza kusajili line, kumsajilia mtu, lakini basi hii zoezi hili automatically litamtupa yule mtu nje, kwa sababu yeye atashindwa kuhakiki.
mm,
Yaani ataenda pale atashindwa kuhakiki kwa ambayo sio ya kwake. Na wewe huko kwa upande wa kwako utaenda utasema jamani, mimi natumia hizi, huyu hapa mimi nilimhakikia tu, naomba nilihakiki kwa niaba, Au nilisajili kwa niaba, basi huyo na si, au namjua, lakini naomba sasa atumie kitambulisho chake.
mm, Simjui.
Na naomba tu pia ni wananchi kwamba nakuomba uende kwa mtoa huduma wako, umweleze mtoa huduma wako kwamba fulani na fulani mimi walihakiwa kutumia kitambulisho changu, kwa hiyo sasa naomba wao nifute, wao waendelee. Lakini pia napenda nikumbushe mwananchi kusajili ni nyota 106 alama ya reli.
Uhakiki.
Kwa hakika ni nyota 106 alama ya reli, alafu unabonyeza 5, alafu unahakiki, na ni bure bila pesa.
Okay. Okay.
Labda kwa kuongezea tu manager, ulipouliza kwamba hii zoezi linaleta tija gani, linaongeza accountability, kwa maana kwamba wewe mwenye laini ya simu unakuwa accountable kwa kitu chochote kilichokuja katika matumizi ya yale simu.
Yes.
Kwa maana hiyo sasa mtu hata kuweza kuambia sasa haya Kudra, simu yangu hii hapa nitakuazima. Kila mtu atakuwa unajua hii ni bomu eh? Kwa kila mtu atakuwa na simu yake, anatunza simu yake.
Anatunza.
Ni kweli kabisa mkurugenzi kwamba itaongezeka.
Mtazamaji, kumbuka tunazungumza na watendaji kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kanda ya Zanzibar. Niko na meneja ofisi ya Zanzibar kutoka TCRA Suvat Masinga, lakini pia niko na Dr. Mzee Suleiman Mdewa ambaye yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Wizara ya Mawasiliano wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi hapa Zanzibar. Lengo la mazungumzo haya ni zoezi la uhakiki wa laini za simu ambapo zoezi hili kikawaida lilikuwa linakamilika leo ama ilikuwa siku yake ya mwisho kabisa ni leo tarehe 31. Kwa huruma ya waziri pamoja na serikali wakaona ipo haja ya kutuongezea siku na tarehe ya mwisho ni tarehe 13 saa 10 jioni. Wakati tunajiandaa kwenda kwenye siku ya wapendanao, basi yawezekana ukajikuta hutopata mawasiliano na mpenzi wako kwa sababu hautakuwa hewani. Ni kitu kidogo tu kubonyeza nyota 106 nyota alafu unabonyeza namba 5 ndio
Nyota 106 alama ya reli ya ile hash,
Hash.
alafu namba 5.
alafu namba 5 unafuata maelekezo.
Okay, alafu unafuata maelekezo kama ambavyo meneja ameweza kukwambia. Ili kubaki katika mawasiliano na kurushiana meseji za malavidavi, basi fanya hivyo kwa sasa ili usije kujikuta upo nje ya mfumo. Namba ambayo inapita hapo kwenye kioo chako cha TV itumie kwa kuuliza swali. Inawezekana ukawa na maswali mengi sana. Mimi na maswali mengi, na maswali mengi ambayo nayauliza ni yale ambayo yapo katika mzunguko wa kila siku. Lakini je, kama una swali la kipekee, tumia fursa hiyo kutuandikia ujumbe wako mfupi au kutupigia simu. Tutapokea simu yako na utapata fursa ya kuweza kujibiwa kwa lile ambalo unaliuliza. Tumehitaja tarehe ya kufungwa ili zoezi la uhakiki ambayo ni tarehe 13 mwezi wa pili 2023 saa 10 jioni. Je, wizara pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania mna mikakati wa kuja kuongeza siku kutuonea huruma sisi ambao tuko nje ya mfumo tunashindwa kuishiana hapa Valentine ama vipi?
Mimi nadhani mikakati hakuna
Kwa hiyo tutatoka nje ya mfumo moja kwa moja kabisa kabisa.
moja kwa moja kabisa kabisa, kwa sababu waziri aliona kwamba kama TCRA mikakati ilikuwa imeshaweka mwisho tarehe 31, lakini kwa huruma Mheshimiwa Waziri ameona mpaka tarehe 13. Kwa hiyo nadhani ametoa ile lakini kwa sababu kama ulivyoelewa kwamba hatuko duniani peke yetu. Duniani tuko na watu, tunafanya kazi na watu kama nchi nyingine za wenzetu. Hakuna kabisa masuala ya kusajili mtu bila kitambulisho, na hakuna mtu namba yake isiyokuwa special. Sasa hatuwezi sisi tukawe watu wanashindwa kufanya biashara na sisi kwa sababu wanaziona namba za ajabu ajabu. Kwa hiyo nadhani lazima tuwe serious, kwa sababu sasa hivi digitalization ndio kwenye uchumi tunakwenda nao sasa hivi. Huwezi kuwa na uchumi wa kidigitali wakati wewe kuna vitu vya ajabu ajabu vinafanyika, na wizi unafanyika kwenye mitandao, kuna mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo nadhani na sisi tunatakiwa vile vile kuwa smart. Na kuwa smart maana yake nini? Mambo yako yote yanaenda kwa uhakika. Sijui tunafahamiana. Kwa hiyo hatuwezi tena kuacha haya mambo kwamba unapata message ambayo haijulikani kwa sababu tu tumefanya uzembe wa kusajili au kutokusajili.
Tunafahamiana sana. Okay.
Na kuna kitu ambacho naomba tukiweke sawa, labda yawezekana kuna watu ambao wanajiamini sana, wanajifanya wao wataalamu wa teknolojia, na baadhi yao wanathubutu hata kuwalisha matango pori baadhi ya watu kama wacha wafunge, mi najua kufungua. Wakifunga bwana, si tunafungua, si unafanya nini, si unafanya nini. Hii ikoje meneja, kwa wale ambao wanajifanya wao ni wataalamu wa mawasiliano na wanajua kuzifungua hizi line?
Labda niweke tu hivi kwamba serikali ina mkono mrefu, niweke namna hiyo. Na ukiangalia kama kwa historia tu utaona kwamba inapofanyika hiki watu wanajaribu, wala hao ambao wajifanya wataalamu wanakuja kitu fulani. Wakati tulipoweka kwamba kusajili kwanza laini za simu unatumia vitambulisho vitano, kuna watu ambao pia waliendelea na kutumia vile vitambulisho kufanya udanganyifu. Tulipokuja na kusema kwamba sasa tunatumia kitambulisho kimoja ambacho ni kitambulisho cha uraia, pia watu wamekuja sasa wanaweza wanatumia, kuna watu ambao wanatembea mawakala ambao si waaminifu.
Mawakala.
Kwa hiyo unachomeka kidole chako hivi, yeye anaangalia, baadaye anakuja anamsajilia mwingine kama wawili watatu. Kwa sababu sio waaminifu, baadhi yao, sio wote, sio waaminifu. Kwa hiyo wakabuni mbinu nyingine, lakini serikali imekuja na, kwa sababu ya mkono mrefu, imekuja na kitu kingine, tunahakiki. Sasa tunapohakiki kila mmoja atatumia namba yake. Kwa hiyo hata kama mtu atasema kwamba mimi nitaweza kufungulia, hataweza kufungulia. Na akijaribu kutempa, kucheza na kitu chochote, mitambo sitaona, system sitaona. Na kwa hiyo bado atafuatiliwa. Kwa hiyo kwa sababu kila mmoja atajulikana huyu ni fulani, huyu fulani, wewe ni nani, umetoka wapi, na kila mmoja amesajiliwa, yeye ya kwako imetokea kona gani. Kwa hiyo haitawezekana.
Haitawezekana.
Haitawezekana. Na hata kama watajaribu kufanya chochote, bado serikali ina mkono mrefu na itaona na italeta suluhu.
Suluhisho. Dr. Mzee.
Labda kwa kuongezea, labda tuingie kwenye technical zaidi. Unajua kuna kitu kinaitwa civil database. Civil database ni ile database ya wananchi ambayo ndiyo ipo, ambayo iko NIDA. Na huyu mtoa huduma anakuwa na database ya wateja wake. Kwa hiyo sasa mtoa huduma lazima atumie mechanism ya mteja wake ana match na civil database. Kwa hiyo kama hakuna hicho kitu, ile simu tena itakuwa haifanyi kazi.
Haifanyi kazi.
Kwa hiyo kuna haja sasa ya kuweka mechanism hiyo, na kama itakuwa inafanyika, basi moja kwa moja mtoa huduma na yeye atakuwa amewajibishwa katika hiyo simu kufanya kazi. Sijui tumefahamiana.
Nifahamu makampuni ambayo si waaminifu mnayashughulikia vipi?
Mimi nadhani makampuni yote ni waaminifu. Unajua dhana ni mbaya kama hutuna uhakika.
Dhana ni mbaya.
Makampuni yote ni waaminifu, isipokuwa wakati mwingine yanatokezea mambo ya hawa freelancer ndio wanaofanya hii kazi, lakini makampuni yote ni waaminifu. Sasa sheria zimekuja sasa. Kama sheria lazima tuzitumie, kama tumelegalega somewhere lazima we have to work on it. Kwa maana kwamba sasa sheria ipo, na kama nilivyosema ni kosa la jinai, kwa maana kwa sababu mtu tukimwepata anatumia simu ambayo yeye hakusajili, anapelekwa kwenye vyombo vya sheria, lakini makampuni yote ni waaminifu.
Yes. Ni waaminifu. Meneja.
Na hapo hapo alipoishia mkurugenzi ni kwamba wewe unaposajili laini yako ni kwamba unaweka kidole chako hivi kwa kinasoma nani ya NIDA, hizi nani zinasomana, ndicho ambacho alichokuwa nasema, zinasomana za NIDA na za mtoa huduma.
System.
Kwa hiyo ndio maana hata mtoa huduma unapoenda kujiandikisha, ukiweka kidole chako hapa anasoma, anaona nani yako, information zako zile za uraia.
Za NIDA.
Kwa hiyo ni kwamba hakuna mtu atakayeweza kutumia simu bila kuwa kwanza kusajili na bila kuhakikiwa, kwa sababu data zote zitakuwa tayari zipo. Kwa hiyo uwezekano huo ni mdogo, yaani hakuna kabisa. Utatumia wapi? Kwa sababu na hata kama jinsi watu wanavyojisajili tayari pia na data zipo kwamba fulani umejisajili wangapi, wangapi umejisajili wangapi, hata kimkoa, hata pia kwa watoa huduma, yani kwa watoa huduma A, B, wangapi wamesajili. Hizo data zote zipo, na ndio maana tunasema kwamba 90% tayari wameshajisajili. Tunachozungumzia hapa ni ile 10%.
10% ambayo bado Inatukwamisha, tunasema inaturudisha nyuma.
Inatukwamisha, inaturudisha nyuma. Ndio hao ambao tunawaambia sasa, tunaomba jamani, msajili, la sivyo tarehe 13 mwezi wa pili 2023 mtafungiwa saa 10. Hautaweza kupiga simu wala kupokea simu, hautaweza kupata huduma.
Anasema anaitwa Nasra Amur kutokea Bububu. Anasema swali lake, kila akijaribu kurasimisha anaambiwa hana namba ya urasimishaji. Sasa afanye nini? Kila akijaribu kuhakiki anaambiwa hana namba ya urasimishaji, afanye nini? Hivyo ndivyo ambavyo amejibu.
Nadhani tumjibu eh? Bibi Nasra, nadhani kuna namba ya kusalimisha kwa sababu unaulizwa maswali pale. Unaulizwa maswali kwamba unapiga star 106 hash inakuja menu. Ile menu tumesema
Wakati unasema Dr. Mzee, ngoja na mimi nijaribu kwenye 1 alafu hashi na kuja namba 5,
Nyota.
Namba 5.
alafu nasema okay.
Okay.
Baada ya namba 5 haina kitu.
Sikiza hivi, unakuja nyota 106 hash.
Hash.
Ukishakuja unatulia kwanza. Inakuletea nini? Inakuletea kitu hapo. Angalia usajili, namba zilizosajiliwa kwa namba yako na kitambulisho chako, namba zilizosajiliwa kwa mtandao mwingine kupitia namba yako, kufuta usajili, unaenda namba 5 kuhakiki.
Kuhakiki namba 5.
Kuhakiki au kuongeza namba.
Aende kwenye na.
Aende namba 5.
Aende namba 5 ambayo na okay.
Abonyeze namba 5.
Tunakwenda sambamba nadhani mtazamaji, kwenye hili zoezi jinsi ya sasa ukibonyeza namba 5, namba 1 inakuja chagua namba kuu, omba kuongeza namba ya ziada ambayo ni second.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kama mimi ni kuchagua namba kuu nabonyeza labda namba 1.
Namba 1.
Namba 1 imesema rasimisha namba kuu, endelea kwa NIDA namba, endelea kwa namba ya siri ya Tigo Pesa.
Endelea kwa NIDA.
Kwa hiyo hapa sisi tunabonyeza endelea kwa
Namba 1.
NIDA namba 1.
namba 1 ambayo ni NIDA.
Anatakiwa sasa hapo aingize namba yake ya NIDA.
Hapa unaingiza, naikwambia sasa ingiza kitambulisho chako cha NIDA.
Sasa yeye aingize. Sasa yeye sijui amekwama wapi.
Anaposema kwamba anaambiwa hana namba, mi labda nafikiria, sielewi kama amefuata procedure hii, labda amefika sehemu kwamba ile line yake labda amesajiliwa na mtu
Kwa hiyo anatakiwa aingize namba ya kitambulisho cha NIDA.
ambaye yeye hana sasa. Make pale akiingiza sio ya kwake, wewe una hiyo sio ya kwako. Kwa hiyo ina maana labda tumwambie tu ndugu yetu Nasra aende kwa mtoa huduma. Alafu aende pale na kitambulisho chake cha NIDA. Alafu sasa asajili ile line, ile namba kwa kitambulisho chake cha NIDA.
Namba. Na meneja hapo hapo labda tungeliweka sawa, kwa sababu kuna wengine wana vitambulisho na kuna wengine wana namba tu za NIDA.
Mimi nadhani kama una namba ndio muhimu, kwa sababu kinachotakiwa ni namba.
Si wote. Okay.
Kwa sababu tayari yule ameshafanya prosesi za kupata vitambulisho na ndio maana akapewa namba.
Okay, sawa. Kupitia namba ambayo inapita chini ya televisheni yako hapo, tuandikie swali ama unaweza kupiga simu na tukaipokea na tukazungumza na wewe ukauliza swali lako na ukapata majibu kama ambavyo mwenzetu Nasra kutokea kule Bububu ameweza kufanya na hatimaye amepata ufafanuzi na njia za kupita ili kuweza kwenda kurasimisha laini yake ya simu na kutoa zile ambazo hazitumii ama si za kwake. Na kwa nini wanafanya? Dr. Mzee ameweza kutuambia hapa sababu za kuhakiki laini zetu za simu. Kwanza kuondosha utapeli, lakini pia kuondosha kitambulisho chako cha NIDA kutumika vibaya. Na nitakapokuwa nimemsajilia mtu yuko Sintimbi, mimi niko Zanzibar, atakafanya lolote Sintimbi.
Yuko wapi? Sintimbi wapi huko?
Sintimbi hata sijui kijiji kiko wapi, lakini ni jina ambalo tunapenda kulitumia. Kwa hiyo yeye yuko Sintimbi, sisi tuko hapa. Akifanya tukio huko, basi mtu akuja kukamatwa ni mimi. Dr. Mzee kafurahi sana. Au mtu yuko Kyerwa huko, utafute hicho kijiji.
Itabidi ni utafute kijiji cha Sintimbi.
Yeah, kwa hiyo ili kuondosha hiyo sintofahamu ambayo inaweza kukupata, basi hakikisha una hakiki laini yako ya simu na kuondosha zile namba ambazo wewe huzitambui. Yawezekana ukawa unazitambua, Lakini kwa sababu huzitumii ama yule ambaye ulimsajilia tayari yuko mbali ama hamna tena mawasiliano, na si tu hivyo, hata kama yuko karibu na wewe, basi fanya uhakiki, hakiki kwa laini zile ambazo wewe unazitumia na unazimiliki. Zile ambazo huzitumii na kuzimiliki, basi ziweke pembeni ili usiwe masuuli wa lolote takalotokea hapo baadaye. Muda si rafiki nasi na maswali mengi sana ya kuwauliza, mengi mno, na naamini si mwisho, kwa sababu tarehe 13 ndo tunafunga zoezi. Nitakualikeni tena ili muweze kuja kuzungumzia hilo baada ya zoezi.
Yes, sir.
Nataka kufahamu tunafanya zoezi la kufunga ama tarehe 13 tunafunga uhakiki wa laini zetu za simu. Wananchi wana elimu ya kutosha? Taarifa wanazo za kutosha kuhusiana na hili?
Yeah, anza meneja.
Meneja.
Labda nikwambie tu kwamba hatufungi kuhakiki tarehe 13. Tunachofunga tarehe 13 ni zile simu ambazo hazijahakikiwa. Uhakiki ni kitu ambacho ni endelevu. Utaendelea, utasajili, utahakiki, jamani, utaendelea hivyo. Lakini tunafunga zile line ambazo hazijahakikiwa, ndio ambazo zinafungwa. Na kuhusu kutoa elimu, nilikwambia mwanzoni kabisa kwamba zoezi hili limeanza tangu Disemba 2021. Kwa hiyo elimu imekuwa imetolewa, elimu imetolewa kwa njia mbili. Elimu imetolewa kwa watoa huduma wakiwa wanatuma ujumbe mbalimbali kwenye simu. Hata wewe itakuwa ni shahidi, umekuwa ukipokea, rasimisha nani yako, rasimisha.
Kweli.
Kwa hiyo umekuwa ukitoa elimu. Lakini elimu pia imetolewa katika ngazi pia ya taifa, kwa maana kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tuna vipindi ambavyo vinakuaga vya rushwa saa 3 za usiku. Na ukiingia katika Instagram yetu pia, katika social nani hizi media tumetoa, tunaelekeza kila wakati jamani.
Media.
Kwa hiyo elimu imetolewa sana. Isipokuwa sasa tumekuja kwa sababu wamebaki wale 10%. Tukasema hawa 10% huweza kuta ni wale ambao wanasema mimi wakati elimu inatolewa mwaka mzima mimi sikusikia. Elimu imetolewa kwenye simu yangu mimi sikuangalia.
Sikusoma message.
Sikusoma message. Nilipata mmoja akasema mimi niko ni message hizo hizo wanazituma. Kwa mimi sijasoma message. Kwa hiyo tukasema safari hii sasa tutaenda kupitia zile radio, local radio, radio za nani za jamii zile zote, tutaenda kwenye TV zote Zanzibar. Kwa hiyo tunazunguka katika vyombo vyote vya habari Zanzibar kutoa elimu. Sasa kila mmoja asipate sababu ya kusema mimi sijasikia. Na mategemeo yetu ni nini? Kwamba tunapotoa elimu namna hii, kwamba wewe utaenda kumwambia mtoto wako, utamwambia mume wako, na ile elimu kila mmoja akisikia atamueleza na mwenzake. Hatutegemei kwamba ile 10% itakuwepo tena. Itakuwa imeshapungua sana, na mpaka itakapofika tarehe 13 tutakuwa wote tumesha hakiki.
Meneja tusaidie hili, anasema mimi nawashukuru sana kwa elimu juu ya urasilimishaji, ila kuna changamoto, laini yangu iko tracking, hii inakuwaje? Na hizi watu wengi sana nimeona wanalalamika. Si naomba hilo mtuweke sawa. Ni kweli ukirasimisha laini yako unakuwa tracking?
Mi nadhani ana siwezi kuwa tracking maana yake kufuatiliwa, ndio maana yake, si ndio?
Ndio maana yake
Nadhani asiwe na wasiwasi.
unafuatiliwa ulipo.
Ufuatiliwe, ufuatiliwe, ufuatiliwe.
Niambie jamani.
Na ni 10% hayo ya hao watu.
Mi nadhani sasa ufuatiliwe una nini maana yake?
Umefanya kitu gani ufuatilie?
Umefanya kitu gani? Maana yake unatutia wasiwasi sasa. Kwamba wewe unafuatiliwa. Mimi nadhani anatutia wasiwasi. Yeye aende tu akasajiliwe. Na kwa nini afuatiliwe? Lazima atakuwa kuna mashaka.
Kuna mashaka. Au yawezekana, unajua mimi mwenyewe ishawahi kunikuta nilikuwa nikipigiwa simu kama ni iko busy basi anapokea mtu mwingine. Lakini baadaye nilikuja kufuatilia na niwapigia simu mamlaka wenye kampuni ambayo natumia, akaniambia kuna namba fulani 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 amekudivert. Umeona?
Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Hizi smartphone hizi, yani hii wewe unasema unayo hiyo? Una miaka mingapi toka kuwa nayo?
Smartphone? Sikumbuki, lakini miaka mingi sana.
Basi inaweza ikachukua miaka 10 au 20 kuijua hii smartphone mambo yake. Ina mambo mengi sana. Sijui umenifahamu. Unaweza ukagusa kitu katika hizi feature zake, zile feature zake za smartphone.
Basi ukajikuta wewe mwenyewe kumbe unajifuatilia mwenyewe.
Yaani mwenyewe unajichunguza.
Mwenyewe unajichunguza. Kwa hiyo ina elimu, ndio maana kile kitabu ukipewa unatakiwa ukisome vizuri sana. Otherwise saa ingine wewe mwenyewe unachukua data humu na bila kujua unawapelekea wenzako.
Unahamisha kwa mtu mwingine. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani katika matumizi ya hii inahitaji ya elimu kubwa sana, kusoma, kuelewa kila aina ya features, basi ujue ina umuhimu wake na ina uzuri wake na ina ubaya wake kama utaitumia vibaya.
Na inafanya kazi gani?
Mimi nadhani yeye mwenyewe ndio anajitrack huyo. Afanye tu swala kusajili.
Mimi niwashukuru kwa kuweza kushiriki katika mazungumzo yetu na niwakaribishe tena baada ya tarehe 13, naamini tutakutana tujue zoezi limeendeleaje na wale ambao watakuwa hawajawawishi wapenzi wao hapa Valentine itakuwaje.
Ndio.
Naamini malalamiko yatakuwa ni mengi.
Itakuwa msiba mkubwa.
Msiba mkubwa sana. Malalamiko ni mengi yatakuwa.
Manake wewe siku ya mapenzi wako kukwambia neno wewe hupatikani. Mtihani mkubwa sana. Mimi nadhani wananchi wafanye hima ili hilo jambo lisiwakute yani.
Ni kweli kabisa. Unajua Dr. Mzee, tutakuwa labda tunachukulia kama tunafurahi, lakini ni kitu ambacho hatutakiwi kukipuuza. Tuwe serious nacho.
So serious.
Kwa sababu kukosa mawasiliano, kuna kama kwa mfano mwenzangu pale Abdul Wahid, simu yake izimike chaji dakika moja tutamwona anavyohaha. Anakwambia nimekosa pesa.
Yaani anakuwa kama samaki ukimtoa baharini.
Nimekosa pesa. Baharini.
Simu yake ilivyokuwa haina chaji.
Dakika moja tu anakwambia nimekosa pesa.
Dakika moja tu. Mtihani, mtihani.
Sasa sijui ukija ukitolewa kwenye system inakuwaje.
Ukizimiwa kabisa, mtihani.
Kwa hiyo unajikuta upo kwenye mtihani mzito. Mimi naitwa Kuta Mawazo, lakini pia ni washukuru wageni wangu ambao nilikuwa nao humu ndani. Nilikuwa na meneja ofisi ya TCRA Zanzibar Bi Esuvat Masinga ambaye nilikuwa naye hapa, lakini pia nilikuwa na Dr. Mzee Suleiman Mdewa ambaye yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar. Bila kusahau nimshukuru Abdul Wahid ambaye alinifanya nikaonekana hapo nyumbani kwako, lakini pia kupitia kwenye social media zetu tulipata kuonekana mubashara kabisa kwenye channel yetu ya YouTube ZC1 Media tulikuwa tunaonekana huko. Niwashukuru, nikutakie siku njema na jioni njema. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Hii ni Dira ya Jioni.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao. Inakuletea huduma ya internet yenye kasi zaidi na isiyo na kikomo kwa kutumia mfumo bora wa fiber kwa vifurushi vya Basic Pack yenye spidi ya MB 5 kwa sekunde, Silver Pack yenye spidi ya MB 10 kwa sekunde, Premium Pack yenye spidi ya MB 30 kwa sekunde, pamoja na Gold Pack yenye spidi ya MB 50 kwa sekunde, kwa bei rahisi na kwa huduma ya haraka. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0779 111 110, kwa email support@zctv.co.tz. ZCTV Internet Fiber ni ya haraka na isiyo na kikomo.
Muda wa safari unakadiriwa kuwa dakika 20 na turuka umbali wa futi 9500 sawa na
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
He. Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia.